Naarifiwa kwamba tuna Eric Otieno kutoka Kisumu. Hujambo Eric?
Yes, hello Zubeida.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Unataka kuchangia vipi katika mada yetu ya leo?
Huyu ni Eric kutoka Kisumu.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia hivi dada yangu. Unajua kesi ya ICC imeanza kitambo.
Naam.
Sasa kwa leo Wakenya popote walipo tudumishe tu amani, tusubiri uamuzi wa koti.
Naam. Naam.
Lakini hata leo kesi ikitoka leo wakisema ati majaji hao ati wametoa wanataka watumie ile kipengee mashahidi. Naonanga hata hapa kwetu shahidi akitolewa ndani ya koti ataona ushahidi, wewe mwenyewe hauna makosa tayari, si ndio?
Naam.
Sasa leo hii tukisema naibu rais au mashahidi, ile ripoti ambayo ametoa tunataka tupilie mbali, hiyo inaonyesha tayari naibu rais hana kesi. Na vile huyo Mara amesema kweli, au majaji akisema ati hana kesi, Osuji tayari yeye pia pale chini amemngojea tayari, yeye pia ana uamuzi wake. Wale wanatoa uamuzi pengine upande wao haurudishe Osuji. Osuji pia ana ushahidi, ana ushahidi. So ni vitu viwili tofauti ambao Wakenya wanafaa wakae chini waketi wafikiriemo. Ati sasa leo hii je, wakisema wanatoa hii na je Osuji naye anawasa nini? Hiyo ni kitu ambao Wakenya tukae chini tufikirie na tena tupate jibu. Ila Wakenya popote walipo wadumishe tu amani. Yoyote ambayo itatokea ICC tuwe tu vile kwa tunakuwa kila siku tusalimiane. Hiyo yote isituletee shida mara mara vile, hapana. Asanteni.
Naam, shukrani sana. Ni maoni mazito hayo ambayo ameyazungumzia, lakini kabla hatujaingilia, naona kuna mengine haukukubaliana nayo kuhusiana na kipengee 68.
Asante.
Sijui ni ipi?
Jambo la kwanza ambayo ndugu yangu hajasema ni ya kwamba kipengele 68 hakikulazimishwa kwa mtu yoyote. Mataifa wanachama wote walikaa na wakakubaliana ya kwamba kipengele 68 kiwe sheria. Kwa hivyo hakuna refari alikuwa pale ati tutasema ni prosecutor alikuja akasema sheria ndio hii. Kenya ilikuwa miongoni mwa yale nchi waliokubaliana na kipengele 68. Na ni ukweli akisema ya kwamba kulikuwa bado maneno ya attendance ya washtakiwa kutoka Kenya. Kwa hivyo hakuna mtu alishurutishwa, hakuna mtu alilazimishwa.
Kwa hivyo ni nini haswa ambacho kilifanyika wakati wa kongamano hilo la mataifa wanachama? Je, kuna mkataba wowote ulioafikiwa na kutiwa saini au ni nini haswa ambacho walikubaliana kuhusiana na kipengee hiki cha 68?
Walikubaliana kipengele hiki hakikuwa. Wakakubaliana ya kwamba kutoka leo mtu yeyote ambaye amekuja kotini kama mshahidi aletwe mbele ya koti alafu ageuze, tunaita hostile witness, ageuke aseme ya kwamba yale niliyoandika kwa statement yangu si yangu na ni si ukweli na sitaki kukubaliana nayo. Majaji, kwani tunaangalia haki ya kila mtu, na kuna rules zile zimewekwa ya kwamba kama nchi tuseme imeingilia kesi fulani ama huyu witness tuseme ameaga dunia, ushahidi wake unaweza ukatumika na ukatumika na ukakuwa considered wakati ambapo judge wanafanya uamuzi wao. On the other hand, pia wakasema washtakiwa wanaweza kuwa na wakapewa ruhusa, si lazima ukue wakati kesi inaendelea, na wakati ule judges wanataka ukue watasema uwe. Wakasema ya kwamba kama mnataka kuipitisha mnaipitisha yote pamoja, mkitaka kukataa mkatae yote pamoja. Walifanya nini? Walipitisha yote, na kutoka siku hiyo wakasema, ndio maana unasikia Jaji Osuji na wenzake walisema ya kwamba recanted evidence hata kwa hii kesi ya naibu rais na Joshua Arap Sang itatumika. Ndio maana wameenda kwa appeal.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho kilitiwa saini, kuna mambo ambayo yalitiwa saini, kuna marekebisho yoyote ya sheria ambayo yalifanyika.
Walirekebisha mkataba wa Roma. Si hiyo, si ile resolution tunasema ati walienda wakafikiana wakaweka resolution. Mkataba wa Roma ulibatilishwa na wakaweka hiyo rule 68 kwa zile rules za evidence, na ni sheria, si maoni, ni sheria yenye iko katika mkataba wa Roma.
Naam. Naam, tupokee simu kutoka kwa Hassan Roba anayetupigia simu akiwa eneo la Voi. Hujambo?
Asante sana dadangu Kananu Koome, hujambo?
Si jambo. Shukrani sana kwa kuchagua jukwaa la KTN. Maoni yako kuhusiana na mada ya leo ni yapi?
Kwanza ningependa nikurekebishe, mimi niko Garissa, siko Voi.
Naam.
Mimi ningependa niseme hivi. Yale ningependa niseme hivi, ikiwa Hizi mashahidi ambapo zimekana hawajafika, hawajakanya kule Hague. Ni kwa nini hizi majaji wana insist ama wanahimiza zaidi hizi ushahidi itumike? Kwani hizi mashahidi zinatumika kwa Afrika peke yake ama kule Ulaya?
Naam.
Kwa sababu tukijaribu kudadisi, Waafrika ndio wanaathirika zaidi. Asante sana.
Naam, shukran sana. Na labda niulize kuambatana na yale ambayo yameyasema, ni jambo gani ambalo tunaliona kwamba ushahidi wa shahidi ambaye amejiondoa katika kesi unatumika? Ni jambo ambalo limefanyika hapa Kenya kwa mfano, au ni jambo gani ambalo tunalishuhudia sasa?
Haijawahi onekana ulimwengu kote tangu historia ya kesi zianze. Pali imeonekana Nuremberg, wakati ilisemekana kwamba war crimes ni offense. Kwa hivyo hizi sheria ambazo zinasema mtu asiende. Umeona Justice Tunoi, kesi inasema kwamba lazima aliyemshtaki aonekane pale aulizwe maswali. Huwezi enda kwa street pale ukachukua ushahidi ukatumia. Rafiki yangu aliyesema sijui ako Kinangop ako wapi, huyo mwenye amepiga simu sasa ameuliza swali moja. Kwa nini sheria zibadilishwe katikati kesi ikiendelea? Na ni kwa nini hii sheria ibadilishwe wakati ambapo washtakiwa ni wa Kenya, ni wa Afrika? Kumbuka Zubeida, watu wanauliza swali moja. Je, George Bush, rais wa Marekani aliyestaafu, alifanya visanga gani? Alifanya mauaji mangapi kama rais wa kule? Amewahi shtakiwa? Ni kwa nini hizi sheria zinalenga bara la Afrika?
Lakini ni kweli kwamba ni bara Afrika linalengwa.
Nani tena ashaikamatwa? Ndio swali tunauliza, je, ni nani tena ashaikamatwa? Lile jopo la ICC ukililiangalia mpaka juzi lilikuwa majaji ni wazungu, kila kitu ni mzungu. Juzi juzi wamepaka weusi katika ile koti na kuweka Osuji na kuweka kutoa Moreno na kuweka Bensouda ili kuwalaghai wa Afrika ya kwamba hili ni koti lenu, atakayewafunga ni Mwafrika mwenzetu.
Lakini licha ya kwamba majaji ni wazungu, iwe ni wa Afrika, haijalishi. Mataifa yote ambayo kesi zimefika mbele ya ICC, ni kwamba hakuna kitu ambacho kilitekelezwa katika mataifa hayo, ni kwamba hakuna mauaji yaliyotekelezwa katika mataifa hayo, kwamba tuseme sasa wanaonewa.
Swali tunauliza ni kwa nini iwe kwamba sheria inatumiwa kubagua? Sheria zote lazima ziangalie kila mtu equally. Hamna Afrika ina wale waliokosea. Unasema mataifa mengine yao wao hawana watu waliokosea. Ndio swali tunauliza, je, ICC imetengenezwa mahususi kuwalenga wa Afrika? Ndio tujue kwamba isikuwe International Criminal Court, iitwe African Criminal Court, ili kwamba ile ni jopo la Afrika peke yake. Tusidanganywe, Marekani haimo pale. Juzi mataifa makubwa yote yamesema hayako pale. Kwa nini tuangalie pale? Hilo ndilo wazo wa Afrika wanajiuliza. Je, ni jitihada za kuendelea kuwanyanyasa wa Afrika? Sisi hatuna haki ya kuuliza, hatuwezi uliza swali. Jamaa wamesumbuliwa kule Iraq na Wamarekani, hamna mtu anayezungumza. Kwa hivyo ndilo swali muhimu katika pale. Sheria zinatengenezwa mahususi kumfunga Ruto na ule.
Tupokee simu nyingine kutoka kwa Samuel aliye eneo la Voi. Hujambo?
Sijambo sana, habari yangu?
Salama sana, shukran kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi hii leo?
Kulingana na mimi, obviously we support, but there are some area
Naam.
ambazo tunaweza sema kwamba wazungu pengine huwa wana na ile tunasema ubaguzi. Sasa kulingana na wazungu, pengine hatutaona katika mahakama hayo tuone mzungu yeyote akiwa prosecuted ama akiwa na kesi yeyote. Sasa ndio nilikuwa nauliza ikiwa kama itakuwa hivyo, ni vizuri kama Africa countries tutengeneze mahakama yetu ambayo itakuwa inasimamia bila kunini, ikiwa wazungu yeyote, hakuna mzungu yeyote amesimamiwa ama amehukumiwa. Na mimi pia napongeza hao wenye wako hapo kwenye studio, pia na wale pia tunaweza sema wale viongozi ambao wako ile ni ya kutumia njia sio nzuri katika uchaguzi ama politics, pia na wao wanastahili kupata funzo kwa jambo kama hilo.
Naam. Naam.
Hata hivyo, naendelea kushirikiana na nyinyi ili tuweze kutimiza hiyo. Asanteni.
Naam.
Naam, unaweza kuchangia vipi kwamba kabla hatujagusia hilo, wewe unakubaliana na anayoyasema kwamba mataifa ya Afrika yanalengwa katika kesi ambazo zinawasilishwa mbele ya mahakama hiyo?
Ninakataa kabisa. Na Zubeida, ukiangalia fikra hilo ni lile fikra ambalo Wakenya wanakuwa nayo hata hapa. Ukiona mtu wenyu amepelekwa kotini, unaanza kusema huyu ni mtu wetu, huyu ni wa kabila yetu, huyu ni wa pande yetu, kwa hivyo ni sisi twalengwa. Hapana. Jambo ambalo lililo muhimu ni ya kwamba kuna mauaji yalitokea, kuna watu waliofurushwa kutoka eneo waliokuwa wanaishi, na kila mtu anajibu jibu lake kwa hilo swali ni ya kwamba ni ukweli walifanyiwa hivyo. Ukiangalia historia na ukiangalia hata mkataba wa Roma, kuna ile mechanisms ya kupeleka kesi katika ICC. Na mechanism ya kwanza ni ya kwamba mnajiweza kujishtaki wenyewe na mjipeleke pale. Kenya iliadopt hiyo the first aspect of trigger mechanisms, ikasema sisi wenyewe watu wa pande moja waliandikia UN, watu wa pande nyingine wakaandikia UN, wakasema madhambi yamefanyika hapa, tunataka Moreno Ocampo akuje ainvestigate na ashtaki watu. Kukatokea lile semo la let's not be vague, let's go to the Hague. Ukiangalia Uganda, Uganda ni Museveni alirefer mata yao kule ICC. Ukiangalia Gbagbo ni nchi yake ili refer. Liberia the same. Kwa hivyo huwezi ukakuja ati kesho unakuja unasema ni sisi tunatakiwa. Na nimekueleza Zubeida ya kwamba ubatilizo uliofanyika sikuona ati Kenya imesema hatutaunga mkono. Uganda, Tanzania ama Burundi ilisema hatutaunga mkono. Wote waliunga mkono 100%. Hakuna mtu aliweka reservations na the record iko inasema hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu akikuja kusema ya kwamba tunachezewa akili, nini inabadilishwa katikati, mimi sikubaliani naye hata.
Na wale watazamaji wanaopiga simu wanasema pia hawaoni ni kama kesi hii ina haki. Iwapo ushahidi huo utatumika, hawaoni kwamba itakuwa haki kwa Ruto na Sang ambao kwa maoni ya wengi ni kwamba wanalengwa katika kesi hii, kwamba ni kweli mauaji yalitekelezwa, lakini mbona wao ndio kesi zao bado zinaendelea na ushahidi ambao wa mashahidi ambao wamejiondoa katika kesi hii. Katika kutetea ile haki yao, labda sheria inasema nini? Nini ambacho wanaweza kufanya iwapo wanahisi kwamba wamedhulumiwa na sheria?
Unajua kitu moja Zubeida, watu hawaelewi Article 68 inasema nini, Rule 68. Hiyo inasema haimaanishi ya kwamba unaweza kuwa uliandika statement na statement yako kesho yenye umekana itakuja itumike. Si kila mtu, kuna washahidi 24 wale ambao walikana statement zao, lakini tuna focus only washahidi wangapi? Watano.